Kijana Uhuru Kenyatta. Number one, mimi siwezi kumshutumu the governor wa Siaya Mheshimiwa James Orengo. Sio matakwa yake kuenda Ikuluni, ni matakwa ya broad-based government. So ukiona Orengo ameenda pale, then unakuja hapo unasema Orengo hajafanya maendeleo, hiyo ni wewe ndio kuna shida. Jinsi Omosa amesema ya kwamba ule wa kwanza amefanya nini 10 years. Orengo anaweza simama ni sababu vitu ambavyo amefanya kwa hii miaka 3. Mimi wale wana support William Ruto, ole wenu. Ole wenu, kwa sababu hatujajua ya kwamba jinsi mahali mtapata kura zenu ya kumjasia Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto achaguliwe kama rais ya awamu ya pili wa taifa la Kenya. Leo hii tarehe 5 kule Kakamega, Rais William Ruto na mtu wake ambaye anadanganywa majina mazito na haina nguvu ati Prime Cabinet wamekataliwa leo hii Kakamega, na wakaulizwa maswali kwa zile barabara, jinsi Ruto anawadanganya nyinyi pia kule Homa Bay, anawadanganya Migori, anadanganya Kisumu, unapiga makofi. Leo ameulizwa kule, alituma watu kutoka kwenye ofisi ya Mudavadi, wale wananchi wakaulizwa swali simple, hayo mabarabara ambayo mnatuambia saa hii, mimi natoka mahali fulani, hiyo barabara ipo, rais na rafiki yake Mudavadi wali launch 2 years ago, haijajengwa. Wakasema serikali ina pesa. So mimi nashindwa, pesa ya Luo Nyanza itapatikana, ya Western haiwezi patikana. Hiyo ndio sana nauliza.
Kweli kweli.
Sometimes kaa kwa media, social media, ndio ujue jinsi taifa la Kenya inaendeshwa na jinsi baadhi ya watu wengine wanaona na wanatoa maoni yao. Kama kura ya Kakamega ndio alipigia kwa 80% kwa Raila Odinga, na leo hii wanakataa William Ruto kwa sababu hii masuala ya broad based government yenye haina faida kwa Mkenya. Wewe unakuja hapa unapiga kipindi, mimi mtu ya geti na akili zangu na masomo zangu nipanga line kwa sababu Raila Odinga anakula kwa Ruto. My friend, utangoja sana.
Tuwezi.
Utangoja sana.
Hatuwezi.
Utangoja sana.
Wewe.
Mimi na akili zangu, mimi mtu ya geti ambayo rent inanisumbua.
Yes.
Shule William Ruto na Raila Odinga wametampa nayo.
Yes.
Capitation education ndio inanunua viongozi wa ODM. Then mimi nikuja hapa nisimeme niseme kwamba Raila Odinga na William Ruto tafadhali.
ODM tawe.
Na William Ruto hati wanachaguliwa tena mara ya pili. Ndugu zangu, ukisikia mtu ambaye anasupport Ruto niseme hivi, aidha ni bachola ama amewekwa na mwanamke.
Kabisa mjukuu.
Hao ndio watu wanasupport William Ruto.
Kabisa mabatola hao.
Kwa sababu mtu ambaye analipa karo ya shule, mtu ambaye analipa karo ya shule usiku tafadhali.
Yes. Baba ni bachelor.
Mtu ambaye analipa karo ya shule tafadhali usiku. Mtu ambaye analipa karo ya shule hawezi kuja hapa kama kijana mwenzangu atasimama anasema kwamba Ruto ati anaenda 10 kwa sababu Mheshimiwa Excellency Raila Odinga Prime Minister ako ndani ya serikali. My friend, ambia Raila Odinga na kura yake na wale wabunge wa ODM wananunuliwa kama malaya wampigie Ruto kura 2027 tufahamu kama atachaguliwa.
Hapa tumetoka huko sisi.
Tumetoka.
Kwa sababu tafadhali wewe bwana usiku. Kwa sababu mimi nataka kusema hivi, swali ya taifa la Kenya sio mahali ya kuleta mzaha. Imewadia wakati mimi kama mwananchi, mimi mnyonge, mimi mwenye sina V8, mimi ambaye nalipa kodi, lazima niambie serikali ya kwamba sisi ndio tulio wengi na tutahakikisha tumesafirisha Raila Odinga, tutasafirisha William Ruto na tutasafirisha wale wabunge.
We are the majority. Once and for all. Wanaenda nyumbani.
Na pati gani?
Tafadhali usiku.
Nasafirisha na pati gani?
Tumechoka nao.
Tafadhali usiku.
Raila zibedo bondo kujaode.
Tafadhali cheza chini. Tafadhali. Mimi nasema hivi, my friend, siwezi kuja hapa na miaka zangu 30 na hadi ninabudu His Excellency Mheshimiwa Raila Odinga wakati mimi karo ya shule inanisumbua mimi na wanangu, wakati madada zangu wamekosa capitation education kwa sababu Raila Odinga na chama chake cha ODM kuingia ndani ya serikali.
Fungua yako, fungua chama yako.
Kabisa.
My friend, nilisema na bado narudia, yale ambayo nazungumza inatatiza hadi wafuasi wa Raila Odinga. Huyo anapiga kelele Hana jukumu. Jukumu yake ni kukunywa pombe na kulala.
Kulewa. Kwenda kwenda Ikweta.
Hiyo ni jukumu yenye uko nayo.
Ikweta, Ikweta. Nana bibi.
Wewe.
Ndugu zangu, karo ya shule ni kitu ya maana zaidi.
Kabisa.
Hata kama unapenda Raila Odinga zaidi kama Mungu wako, but ujiulize wewe, capitation education ambayo ilianzishwa na marehemu Kibaki ikaendeleshwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, kwa nini William Ruto anapunguza katika kwenye bajeti yake na zaidi bilioni 200 kwa mambo ya elimu? Then wewe ng'ombe unakuja hapa unabudu Raila Odinga, unabudu William Ruto.
Wanaiba. Mjukuu waambie, waambie mjukuu, waambie.
Inamaanisha kwamba wewe hauna mtoto.
Tuko na wewe. Waambie.
Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu moja. Ngoja nitakununulia Gilbey's moja. Nataka kusema hivi, ndugu zangu, tusidanganyane ndani ya taifa letu ya Kenya. Imewadia wakati wewe mnyonge, ni siku gani utapata haki yako? Mimi sina chuki na William Ruto, but sina chuki na Raila Odinga, but hao watu embe enda waambie babako na mamako bro.
Kabisa.
Enda waambie babako na mamako, narudia. Na kama uko na nguvu kuja unipige. Enda waambie babako na mamako.
Mamako.
Mimi nazungumza masuala ya wananchi. Sizungumzi masuala ya mwanasiasa mmoja ambaye amekaa kwa kona.
Kweli mjukuu.
Ndugu yangu,
Kweli.
Hii Excellency Raila Odinga kama anapenda wa Kenya na anapenda wa Kenya na roho yake moja, aambie William Ruto asomeshe watoto namna jinsi Uhuru alikuwa anasomesha watoto wetu, kama anapenda wa Kenya.
Yes. Yes. Kabisa.
But kama Raila Odinga anadanganya William Ruto na sisi tumsupport William Ruto kwa sababu tamaa zao ya utajiri, my friend Excellency Raila Odinga, munaenda nyumbani na William Ruto mapema, sio
Kabisa. Awe.
Ndio
wakina
Hapo.
wanapanda Bukinya, wanapanda Bukinya ukienda nyumbani.
Home.
Bukinya.
Home.
Bukinya.
Jambo langu ya pili, kama hii Excellency Raila Odinga anapenda wa Kenya,
Yes.
Waambie.
atuambie kwa nini ndugu yake mdogo William Ruto aliondoa Linda Mama iliyoletwa na Margaret Kenyatta. Kwa misingi gani aliondoa Linda Mama?
Kabisa.
Then unakuja hapa unatoa bwana, enda waambie babako bwana. Wewe ni nani bwana? Bwana.
Aende nyumbani.
Enda waambie mamako bro. Ndugu zangu, taifa la Kenya lazima tusimame kidete kwa sababu namna sisi tunadhulumika na hawa vigogo wetu wa kisiasa. Mama Margaret Kenyatta alileta Linda Mama kwa sababu alijua kwamba sisi wanyonge hatuwezi mudu gharama ya matibabu ya hospitali wakati mwanamke anaenda kujifungua.
Kabisa.
Then William Ruto, ndugu yake mkubwa Raila Odinga, wakaona ya kwamba sisi tunafaa kulipa pesa watu nyonye, wakaondoa Linda Mama. Then unakuja hapo una support vitu kama hizo.
Hatuwezi support. Hatuwezi.
My friend, lazima tu confirm ya kwamba William Ruto na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga hawafai kukaa katika kwenye madaraka taifa letu ya Kenya. Hawafai.
Waende wapande Bukinya ukiendanga Bukinya.
Kabisa. They must go.
Hawafai.
They must go. With reverse.
Jambo langu ya mwisho. Jambo langu ya mwisho. Mimi nashindwa na kamati ya Senate wakati wanaita governors wakiuliza maswali.
Maswali ya pumbavu.
My friend, ninarudia leo. Kama kuna governor smart Kenya ambaye hamtawahi pata na ufisadi, His Excellency George Simba ya Western
Hapo.
Oh, hapo tulikuwa hapo. Natembea.
Natembea.
hii hamwezi.
Wewe.
Hapo hapo natembea hapo hapo.
Hii hamwezi.
Wewe.
Mudosi.
Ndugu zangu, leo hii mheshimiwa governor alikuwa kwenye mahakama.
Wewe.
Alikuwa anaulizwa maswali kwa mambo ya initiative ya punguza njaa kule Trans Nzoia.
Kabisa.
Mimi nashindwa sana na bako na akili zake, anajiita profesa, hata anauliza anataka kujua hizi hela ambayo Natembeya anatumia kwa mambo ya punguza njaa kule Trans Nzoia ati inatumika aje?
Kuza njaa.
Wakadhani Natembeya amekuwa DO, akakuwa regional commander. Sasa ako mjinga sana kala wa makamu wala magavana wa ODM ambao wanaiba na wajui vile wanafanya kazi.
Kabisa. Magavana ODM ni wajinga.
His Excellency the governor wa Trans Nzoia, rais
Kabisa.
President, the future president.
wa sita mwaka 2027.
The future president.
My friend, mimi ninasema hivi ya kwamba mheshimiwa anatembea leo wakati mjadala ya kuulizwa maswali, Profesa Tom Ojienda aliinua mkono akasema, my friend, umenishinda na wewe ni profesa kwa mambo ya fanya, kwa mambo ya utendaji ya kazi.
Tom Ojienda kuja kwa grupu ya Natembeya wewe, Tom Ojienda kuja huku.
Kuza njaa. Ojienda. Ojienda kuja.
Wacha kulala njaa, kuja huku.
Kuja.
Kuna matunda.
Kwa sababu gani?
Ojienda kuja.
Gavana wa Trans Nzoia anachukua hela ya kaunti, ananunua shamba, kisha anajengea wale ambayo hawana manyumba kule Trans Nzoia, na detail anaweka chini, ukiuliza atatoa.
Natembea nera.
Then unapata ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza plus broad based government wanaungana kuhujumu mheshimiwa governor.
Huyo na anko wangu Nera.
Mimi nataka kuambia Mkenya yote, hakuna siku wala siku moja ambayo unatembea utamuuliza kwamba shilingi 1000 nilikupa kama governor ulifanya nini?
Tumekataa.
Atakuletea na atakupea evidence na
Kabisa.
Tano Natembeya Simba.
receipt yale ambayo ulifanya.
Kabisa.
Mimi nataka kuambia Wakenya,
Yes Mazia.
Kabisa.
my friend, kama unataka mageuzi, real mageuzi, real
Nguo.
Yes.
mageuzi, mabadiliko
Yes.
Inspectness.
kamili ya matibabu, si bora matibabu, matibabu bora, elimu bora
Yes. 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 Yes.
Yeah.
na job opportunity na mambo ya njaa,
Yes. Yes.
Hey.
tuchague Excellency
Wewe.
Inspectness, Inspectness, George Natembeya, Inspectness.
George Natembeya.
Wewe.
My friend, kama kuna mtu ambaye anajua mambo ya kutenda kazi ni gavana Tanzania.
Wewe. Yes. Bila mpingamizi.
Mimi sijawahi ona mwanaume anasimama anauliza, uliza swali nitakujibu.
Yes.
Nataka kuambia Waluhya, mkidanganywa na wale watu wa maandamano na ule mtu wa kutenga, my friend, mtapoteza muda wenu.
Kabisa.
Wacha kufuata mtu wa maandamano, wacha mtu wa kutenga.
Kabisa.
Baba yenu ni George Natembeya.
Natembeya! Natembeya!
Natembea.
Huyo ndio baba yenu, huyo ndio rais wa
Simba.
Na Inspectness
sita 2027, na
Simba.
Natembeya.
Mungu abariki.